Aina nyingine kati ya aina 10 za wateja na namna ya kuwahudumia kisaikolojia, tunaendelea na aina ya tano. Aina ya tano ni mteja mwenye hasira. Mteja mwenye hasira tunamuita angry customer. Ni mteja mwenye hasira. Lakini wewe kama ni mgeni katika chaneli hii, ndio mara yako ya kwanza, subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa unapata taarifa za kila update na kila taarifa mpya za mafundisho yetu. Ndiyo, aina ya tano ya mteja ni mteja mwenye hasira. Kuna wateja ambao wakija kwako huwa ni watu wenye hasira. Kumbuka, sio lazima watu wa namna hii vitu vilivyosababishia hasira viwe vinahusiana na huduma au bidhaa zako. Hapana, vinaweza visiwe vilivyowasababishia, hapana. Lakini mteja huyu anaweza kuwa amekasirishwa na tukio ambalo limetokea nyumbani au kazini kwake au sehemu yoyote ile ya mazingira yake, kwake kabla hajaja kwako. Pengine amegombana na mwenzi wake, au amegombana na mwenye nyumba, au amegombana na majirani, au amedhulumiwa na kitu kingine chochote kile ambacho kinaweza ikawa kimemsababisha, au inawezekana amekutana na kitu njiani wakati anakuja kwako. Pengine amekutana na trafiki akamtoza faini, ama aligombana na konda kwenye daladala, au labda alitumiwa message mbaya hajaijibu, au chochote kile ambacho kimeweza kikamkwaza, ambacho kinaweza kikamkwaza. Wakati mwingine mteja huyu inawezekana kuwa hasira ni hulka yake, yaani ni mtu tu mwenye hasira. Yeye hasira imekaa kifuani mwake, ni mtu ambaye hawezi kujizuia hasira zake kwa uharaka zaidi au kwa wepesi. Huyu ni mteja ambaye anaweza kukuharibia siku yako kwa dakika chache sana. Yaani anaweza kukuharibia siku yako kwa dakika chache mno. Mara nyingi hupenda pia kutoa shutuma zisizo na mashiko kabisa kwa sababu ya hasira zake tu. Pia huwa hapendi kusikiliza wengine wanapoongea au wanapowapa maelekezo. Wateja wa namna hii mara nyingi wanapenda uwasikilize, hupenda kupayuka sana ili kila mtu asikie malalamiko yao, na anataka kuonyesha kuwa wewe ni wahovyo kabisa na hufai. Au imetokea labda amekuja dukani kwako akakuta na wateja wengine, halafu usimjali hata kidogo tu, kabaki unashughulikia wengine. Kitakachotokea atakuharibulia siku sana. Ni kama mtu akipanda daladala kisha anamwambia kondakta kwa sauti ya kumnong'oneza, samahani, nina pesa pungufu hapa. Kisha unashangaa kondakta anamjibu kwa sauti ambapo basi zima na kila abiria anasikia na anajua kuwa alipungukiwa na nauli. Ni kama hivyo. Wateja wa namna hii huwa wanapenda mwisho wa siku. Wateja wa namna hii huwa wanapenda mwisho wa siku wao wawe ndio washindi katika chochote mnachoongea. Yaani yeye hataki kushindwa, na ili kukuhakikishia hilo jambo linatokea, huwa anatumia silaha ya sauti kubwa. Sauti kubwa sana anapoongea ubaya wako. Kumbuka wateja hawa, hata kama tatizo ni dogo sana, huwa wana tabia ya kulikuza lionekane kuwa ni kubwa na ni baya sana, lisilovumilika. Hupenda pia kuonyesha kwamba ni kawaida yenu kutoa huduma au bidhaa zisizo na viwango vya namna hiyo. Sasa wewe, kwako wewe sasa unachopaswa kufanya, usifanye kosa la kupandisha sauti kama wao. Usifanye kosa kabisa hilo. Kumbuka furaha ya wateja ni mabishano. Kisha wapate ushindi wao. Kuna msemo ambao kuna jamaa mmoja mwanasaikolojia anaitwa Kerry Boral aliwahi kusema kwamba don't ever wrestle with a pig. You will both get dirt, but the pig will enjoy it. Maana yake usipigane mieleka na nguruwe kwenye uchafu, kwani wote mtachafuka, ila nguruwe yeye atafurahia. Na ndivyo ilivyo wateja hawa, ukiwaruhusu wakupandishie hasira zako na wewe ukapandisha hasira kwao, hakuna hasira wanayoipata wao. Wewe ndiye utakayeumia wakati utakapopata hasira, lakini wao itakuwa ni furaha kwao. Njia ya kwanza ya kuhakikisha kuwa unakabiliana nao ni kudhibiti hisia zako. Kumbuka, huwezi kuzuia hasira zao, ila unaweza kuzuia mwitikio wako unapokuwa na hasira wewe. Jitahidi kutopayuka kama wao, kutogombana au kugongagonga meza kama wao, kutoonyesha hasira kama wao. Yaepuke hayo. Uwe na utulivu, kuwa mvumilivu. Be calm. Yes. Hapa ndipo muhimu wa uwezo wa kudhibiti hisia zao unapoingia. Inaitwa emotion intelligence. Hivi umewahi kugundua labda mtu aendelee kusema sana ni lazima apate wa kujibizana naye? Ushawahi kufikiria hilo? Raha ya kuendelea kulaumu na kupayuka kwa sauti kubwa ni lazima upate mtu ambaye pia naye unashindana naye, mnabishana. Wewe usitoe hiyo nafasi kabisa. Jibu kwa upole, tumia maneno machache na kwa sauti ya kawaida isiyo na hasira. Alafu be calm, be specific. Yani wewe kuwa na utulivu, alafu na kitu unachokifanya kiwe na uhakika. Usiwe mtu wa kupepea pepea. Uwe jasiri na unachokizungumza. Njia ya pili ni kujikita kwenye suluhisho badala ya kujikita kwenye kutetea. Watu wengi wakianza kulaumiwa ndio hujiingiza kwenye mtego wa kuanza kujitetea. Ndio hapa ndio kujiingiza kwenye kusema uongo sasa na kulaumu wengine. Hata kama mteja ameleta changamoto kubwa kiasi gani, haitasaidia kuendelea kujadiliana changamoto iliyopo. Swali lako kubwa na la muhimu ni ungependa tukufanyie nini? Ukimuuliza hivyo, utakuwa umemaliza kabisa. Unadhani kwa hapa tulipofikia ni kitu gani tukifanye utafurahia? Muulize maswali kama hayo. Kumbuka maswali haya hauyaulizi kwa sababu haujui nini cha kufanya, bali kwa sababu unataka kuridhisha kiu yake yeye kujiona ni wa muhimu zaidi na ameheshimiwa. Ndivyo unachotakiwa kufanya na ndivyo unavyotakiwa kufanya. Usiahidi kitu ambacho hauwezi kumfanyia kwa nia ya kumtuliza. Hii itaharibu zaidi. Kama kuna jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, mwombe muda wa kuzungumza na mkubwa wako kama mfuko wako wa kazi unaruhusu hilo. Kwa namna yoyote ile, muonyeshe kuwa unamjali sana. Ndiyo. Kuwa makini sana na watu kama hawa. Unatakiwa uwe organized, uwe specific, uwe calm.
Here you are required to train your mind to be calm in this situation. Sasa tuangalie sasa aina ya sita. Iangalie sehemu ya sita inazungumzia aina ya sita. Usisahau kusubscribe, like pia comment hapo chini, share kwa mwenzio, usijifunze peke yako. Tuendelee kujifunza.